Fahamu na tahadhari.
Asema La yanju min dhaqtati lqabri salihun wala talihun, Haokoki na kufinywa na kaburi yoyote.
Yazingatie. Jiunge na Sheikh Ali Bahero katika bishara zetu kila Jumanne saa 2 usiku kwenye Horizon TV.
Kiumbe dhaifu lakini jasiri.
Alitunukiwa sura nzima,
Sura inayompa daraja yake inavyostahiki. Sharti ajigambe.
Naam, na pepo ipo chini ya nyayo zake.
Mpamba nyumba na nyoyo za wapendwa wake.
Anayebeba majukumu yake pasina kupinga,
Mtazamaji, je, unamfahamu anayezungumziwa?
Bila ya kusahau hadhi yake na haki zake.
Ungana nami Rahma Swaleh na Sheikh Juma Amir
Tukuelimishe na kukupa mwelekeo katika maisha ya ndoa.
Kwenye kipindi Dira ya Mwanamke.
Kila Jumapili saa 2:30 usiku majira ya Afrika Mashariki ndani ya Horizon TV.
Enyi mliamini nyinyi,
Practice this direction from Allah subhanahu wa ta'ala perfectly.
Reminders from the Mimbar.
Msije mkafata nyayo na barabara na njia ya shetani.
Saa ingine Muslim anafikiria ni kupata mali neema.
With the best of Khatibs.
We tasted the pleasure, the sweetness of ibadah, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam said,
There are no times that can be equal to these days except maybe.
Tune in to Horizon TV and watch Friday Khutbahs from different masajid every Tuesday and Thursday at 5 p.m. 5 p.m. 5 p.m.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ni kitabu kitukufu
Qur'ani ni kitabu ambacho cha miujiza
kilichoteremshwa kwa mpangilio,
Hazikuletwa harufu hizi za mkato moja kwa moja,
hakuna mfano wake,
na hamwezi nyinyi Makureishi kuwa ni wenye kutunga kitabu kama hiki, ingawa zimetumiwa harufu zile ambazo mmezitumia katika kuandika au katika kusema.
Miujiza yake Al-Malik.
Mwenyezi Mungu ana uwezo usiokuwa na kifani.
Ni malengo ya Qur'an.
Khazain zote za ardhi na samawati ziko mikononi mwake.
Sheikh Muhammad Badamana na uchambuzi wa Qur'an kwa undani kila Alhamisi saa 3 usiku kwenye Horizon TV.
Am I allowed as a woman to ask for divorce in a marriage that I feel it's not working? Yes, you're allowed to ask for divorce so long as that divorce you're asking is in accordance to the teachings of Islam. I always caution ladies, women, married women, not just to jump for divorce and ask for divorce maybe because the man used to have money, he could provide, now he's not able to provide, or because of any materialistic issues. So yes, that is a right you have as long as it is according to the teachings of the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Is there any minimum or maximum amount of dowry a woman should ask? No. The answer is no. There's no minimum or maximum dowry she can ask. But the Prophet ﷺ advised women to keep it on the minimum. The easier, the simpler, the better. But there's no harm for her to ask any amount she wants. And that is her right. A dowry is known as a token of love. So it is given to her. It's not for family, it's not for the father, it's not for the wali, it's not for anybody to decide for her. She decides and it's her right.
Horizon TV, the beaconforthenation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chilea chilea utapata mwana si wako. Kwa majina ni Muhammad Obura na hii ni Sabah Show.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ikiwa ni tarehe 18 ya Rabiul Awal mwaka 1441 sawia na tarehe 20 tarehe 18 mwezi Novemba mwaka 2019. Karibu katika ActiveJumatatu, awamu ya uchambuzi wa magazeti, tukipeperusha katikati mwa jiji la Nairobi katika msikiti wa Jamia. Karibuni katika uchambuzi wetu wa magazeti. Jina langu ni Ibtisam Jamal, nikiwa katika viatu vya Muhammad Sam Obura ambao hakuweza kuja kwa sababu za kiafya na ambao haziwezi kuepukika. Na ili kuweza kuchambua magazeti haya, siko peke yangu, niko na wachanganuzi wawili ambao ni wachanganuzi wakuu wa Horizon TV ambao pamoja tutaweza kukujuza yale yalipo katika magazeti ya leo. Niko na Munene Mutriri na Edwin Airo. Habari ya asubuhi.
Salama, tunamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo Jumatatu.
Mbona unaongea ni kama huja kunywa chai, huja kunywa kahawa, na nimekuona ukizunguka na chupa ya kahawa.
Ni ile tu mkoko unaalika maua.
Kiswahili ameweza kuendelea, ameweza kufanya vizuri na Kiswahili.
Yeah, ukoko.
Umeweza kwenda nyumbani na kuhakikisha kwamba kila Jumatatu Kiswahili yako umeweza.
Kila Jumatatu Kiswahili changu ki imara na ninaendelea kukipolish na kusharpen kumake sure kiko salama kabisa.
Huo ni uzalendo. Munene, mambo?
Mambo iko sawa.
Mbona ni kama nyote mjakunywa chai? Huyu nimemwona akinywa chai.
Mi nishapata chai nikitoka nyumbani, nashukuru Mola.
Karibuni sana.
Asante.
Tukiangazia magazeti yetu ya leo, ni magazeti yote manne, taarifa yote ni sawa. Labda mimi nikianzia kabla sijakupea Ayero nafasi ya kuweza kuendelea, ni kwamba President Uhuru's headache over BBI, ni kwamba rebellion grows against Kenyatta despite Sagana meeting to pacify Mount Kenya as anxiety mounts over BBI. Tukiangalia Taifa Leo ni kwamba boma la rais la pasuka zaidi, ni kwamba mkutano wa Sagana waongeza mgawanyiko kati ya viongozi wa ngome ya kisiasa ya Uhuru. Airo,
Unajua ndio.
kabla hujasoma, kabla hujatoa maoni yako, nataka usome hiyo taarifa.
Hapa watu wa People Daily wanasema ya kwamba ati wounded Ruto puts on brave face, na wanasema kwamba with Uhuru vowing to go ahead with BBI and handshake projects, an increasingly isolated deputy president remains determined to stop outside forces from destroying Jubilee. And yeah.
Munene,
Kwangu ya The Standard inasema "Who's fooling who? President Kenyatta meeting with leaders from Mount Kenya exposed the tensions and contradictions uniting the big three."
je, kuna mgawanyiko katika boma la Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na masuala ya BBI? Airo.
Wacha niseme ya kwamba, wacha nisiseme mgawanyiko, but niseme ya kwamba nchi yetu imefikia viwango vipya. The country has gotten to a new level where people freely speak their mind and take positions without coercion or undue influence. And when you see members of parliament from Central Kenya, some being seen to be allied to the deputy president and others seen allied to the president, it says about something that is changing. We have always known Mount Kenya to always speak in one voice, to have a unified figure, as the leader. But again, right now, after the exit of President Kenyatta at this particular point in time, we haven't seen a clear leader from Mount Kenya emerging. And I think the time for change is now, and change is coming. And it wouldn't be a surprise if Deputy President delivers this country from the clutches of a few families controlling the country to the poor and common Kenyans who rise from nowhere to make it in life. So DP can say, Kenyans are, when you engage Kenyans from the heart, from an emotional perspective, you will win their votes. And if DP can appeal to the emotions of Kenyans and paint to them a picture of, we also want your son to have the exact same opportunity as that of a rich man's son or daughter, Kenyans will understand. And I know he'll appeal to many young people who he'll explain his struggles prior to making it in politics and in life. And young people will relate that to the current time, because times have really tightened, and I don't think young people will have a good story to tell after Kenyatta exits the stage, because actually the economy is not working in favor of young people. Banks cannot even favor young people. We are getting funds that are being created every now and then, but in reality, when you get to the basics, you find they are putting young people away from accessing the funds that they are claiming to be available for funds. So young people don't have a good story to tell about Jubilee administration.
Munene, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na fursa adhimu ya kuweza kuunganisha watu wa Mount Kenya na wafuasi wa Jubilee, lakini alichukua fursa hiyo ikamwepuka kwa mikono yake. Amesema, unakubaliana na kauli kama hiyo?
Nafikiria hiyo kauli inakuja kwa maana kwamba kitambo sana ilikuwa eneo la Mlima Kenya is one as a whole. Lakini ila Wakenya wengi hawaelewi kuna yale majamii hata kama ni Wabantu kuna majamii tofauti huko, jamii ya Wameru, jamii ya Wakikuyu, jamii ya Waembu na kwa mfano saa ingine pia jamii ya Wakamba wanawekwa hapo. Lakini nafikiria the main now problem has come from us having counties. Eneo la Mlima Kenya, yale maeneo ya county imeweza kupa watu identity, their own identity. Sasa hata ukikuja the central region, kuna county ya Kirinyaga, Nyeri, Kiambu, Murang'a. People coming from that county, hata kama ni wa jamii ya Kikuyu, wameweza kupata identity yao wenyewe kama from the county. Watu wa kutoka Meru wameweza kupata identity yao from the county, watu wa Embu wameweza kupata. Na ukiangalia siasa za 2017 kuna wale walikuwa wamesema mimi ni kiongozi wa kutoka Murang'a, so Central Region should support that. Tuliona viongozi kama kina Munya wakisema the larger Wameru wamekuwa wakisupport yale majamii yengine ya Mlima Kenya, so wanafaa wasupport mtu mmoja ametoka Meru. Tumeona watu wanatoka Embu wanasema, so saa hii imekuwa ngumu kuwaleta wote pamoja, kuambia si ni watu wa kutoka Mlima Kenya. Ukiambia watu sisi tunatoka Mlima Kenya, wanasema hapana, sisi ni watu wa Murang'a, sisi ni watu wa Meru County, sisi ni watu wa Tharaka Nithi. Kwa hivyo nafikiria ule ataweza kuchukua ama inherit ile kingship ile Uhuru Kenyatta alikuwa nayo, itakuwa ngumu sana kwao, kwa maana watu wameweza kupata identity yao. Watu wanaweza kusema sisi si Wakikuyu tu, sisi ni Wakikuyu wa Murang'a, sisi tu si watu tu wa Mount Kenya, sisi ni wa Meru wa kutoka Meru County. Kwa hivyo nafikiria la muhimu ni kutokana na hizi identity watu wameweza kupata, itaweza kuwasaidia aje kuleta manufaa katika jamii zao, kwa maana wale governors tumeona wengi wanapewa hii pesa lakini wanatumia vibaya. Tumeona kwamba watu wameanza ile infighting iko katika zile counties. Sasa ukifika kwa hizo counties pia watu wanatafuta identity kutokana na wametoka eneo gani tena. Kwa hivyo la muhimu ni nafikiri ni kwamba zile siasa za kusema za ukabila at the national level ni kama zimeanza kuisha, lakini tumeweza kuleta hizo siasa katika the county level, na huko county zimeanza kuwa shida sana. Lakini nafikiri kwamba you can't wish away the political power of Mr. Uhuru Kenyatta in Mount Kenya region, kwa maana in 2017 kiongozi yeyote ambaye alipewa kura huko had to invoke the name of Mr. President Kenyatta ndiye apate kura. Kwa hivyo natarajia kuona katika ikikuja 2022 zile county utaweza kuona kama county ya Murang'a imesupport deputy president, county ya Kiambu imesupport mtu mwingine. Kwa hivyo nafikiri sasa tutaanza kuona zile siasa za mtu ako na county ngapi, si mtu ako na maeneo ngapi.
Rais Uhuru Kenyatta pia ameweza kusema kwamba viongozi wetu wanamshawishi ni kama uchaguzi mkuu uko miezi miwili kuweza kufanyika na ilhali bado tuna miaka kuweza kufanyika. Unadhani kwamba pia viongozi wetu hawaangazii masuala ya ajenda ya maendeleo, lakini wanaangazia masuala ya kisiasa na ukabila, ambao ukabila kama Munene alivyoweza kusema kwamba ukabila sasa hii unaendelea kuzikwa katika kaburi la sahau?
Unajua, lazima tufahamu ya kwamba wakati Wa independence ya hii Kenya kulikuwa na sessional paper number 10 ambayo ilikuwa inaeleza vigezo ambavyo nchi inafaa itumie ili kuweza kuzingatia ruwaza na kuweza kumake hii nchi kuwe a prosperous nation. But few months down the line, our leaders abandoned the sessional paper number 10 and decided to amass wealth. Na kukakuwa na hiyo mambo ya ubinafsi na kila mtu alitaka kuwa as rich as possible. Na nikirudia kwa hilo swala ni kwamba Uhuru Kenyatta ndiye rais wa nchi yetu na yeye ana mamlaka kikatiba. Nchi yetu ya Kenya inaendeshwa na wanasiasa, sio wanauchumi ama economists. Economy is at the mercy of our politics, and that's why there is a dysfunction somewhere. When we let economy dictate what happens in politics, we'll always realize what people like the United States are doing, what the UK are doing. You understand? Because it is on the basis of economic platform that leaders are elected. You must explain to the nation how you'll create wealth, how you'll reduce unemployment claims, how you'll make the country do so well in terms of per capita and everything else that touches on economic growth and development. But in this country, everything that happens in Treasury is controlled by politicians. You understand? Treasury acts on the behest of political figures. The budgets that sail through Parliament, you realize Parliament hardly amends anything because they get marching orders from the executive, pass this budget as it is. Understand? Even Parliament has power, but cannot even exercise their power. They are supposed to oversight, but can't even do it. They're supposed to represent, but they are misrepresenting Kenyans. So the question is, how do we recalibrate this country so that we start to talk about economic matters, so that we start to talk about how do we start to focus on issues that matter to this great nation? And when you talk about economic growth and development, you're talking about creating employment for young people. You're talking about growing a GDP in double digits. You're talking about making sure that Kenya is moving forward. But that is really not happening. And actually, Jubilee government missed the point. They have always scored zero in terms of prioritizing what to do. You understand? Go around this country and see stalled projects, billions of shillings committed in there, lying.
Tutaweza kuzungumzia hilo kwa undani katika awamu yetu ya pili.
Yes.
Tukiangalia gazeti la Daily Nation ni kwamba showdown looms over mini budget. Kulikuwa na supplementary budget ambao Waziri Ukur Yatani aliweza kuwasilisha bungeni na alitarajia itaweza kupitishwa. Miongoni mwa wale ambao wataathirika zaidi ni kwamba bunge bajeti yao imeweza kupunguzwa. I think tuliweza kuzungumzia swala kama hili siku ya Jumatatu la wiki iliyopita. Munene, uliweza kutabiri kwamba huoni kwamba itaweza kupitishwa, na hiyo ndio iliweza kufanyika, ni kwamba bunge hakuweza kupitisha na Ukur Yatani sasa anajikuna kichwa. Nadhani kwamba kweli kama wewe umeweza kupunguziwa mshahara wako utaweza kupitisha swala kama hilo, ama yaani wabunge wetu ni wale wa binafsi ama ni wale ambao wanaweza kuangazia masuala ya wananchi?
Nafikiri ya kwamba hilo swali la kwamba nilijaribu kuuliza uzalendo wetu kama Wakenya uko wapi ama uzalendo wako kama Mkenya uko wapi. Kwa hivyo swali ni uzalendo ya wabunge wetu iko wapi? Iko kwa wananchi waliowachagua ama uzalendo wao uko katika matumbo yao? Na kwa sasa nafikiri ya kwamba wale wabunge waliofuata vile executive ilivyowaambia, kama Hero amejaribu kusema, sahii wameanza kupata backlash kutoka huko kwao ambapo waliweza kuwa elected or nominated from. Na nafikiri ya kwamba ningetaka to move the conversation ahead na niseme ningetaka kuuliza our the youth of this republic, me, myself and including the likes of kina Edwin Airo, Hii maneno ya kuongelea what happened 60, 70 years ago, I don't think is the right way to move forward. Session paper number 10, number 20, number whatever it was, I think that happened and it didn't happen. Currently, we should ask ourselves, what do we want for ourselves for the future? Hii mambo ya kukaa and just lamenting. Young people are just lamenting all over the country. But ningetaka kuwauliza, you're complaining so much the state has not done anything for you, but what have you done not for the state? What are you doing for yourself? Ukiangalia mataifa kama Hong Kong, ukiangalia mataifa kama Lebanon sahi, hata South America, Bolivia, I'm not calling for anything, but unaona the people taking action for their future ni watu wako below 18 people. Ukiangalia wale watu wako Hong Kong wanafanya maandamano, they are teenagers, teenage people. Na ningetaka kuuliza saa hii, ukiuliza pick any 16, 15 year old Kenyan wa hapa wa Kenya, umuulize taifa linaendelea aje, atakwambia niko na 20 likes Instagram. So ni kama sisi the youth of this country, we don't appreciate the power that we have, and we don't appreciate that we are the future leaders of the country. We don't appreciate that saa hii sisi ndio tuko. So, na kwa hivyo nafikiri ningetaka kuuliza sisi tujiangalie, what will you do? Is that small opportunity, what are you doing? Hiyo kamshahara kidogo unapata ya 10, 15,000, what are you doing with it kabla upate hiyo ya 100,000?
Asante sana Munene. Edwin Airo, nitakujia baada ya pumziko fupi. Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usio mrefu ambapo tutaweza kuangazia taarifa za ndani katika magazeti yetu ya leo. Usiende mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chilea chilea utapata mwana si wako. Kwa majina ni Muhammad Obura na hii ni Sabah Show.
Horizon TV, the beaconforthenation. On the next episode.
Walipofanya hivi ikaleta fujo, maandamano dunia nzima, lakini ikaleta mwamko pia. Wakatengeneza filamu ya kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa kulikuwa na watu ambao hawakuwa Waislamu, hawajawahi kusikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Sasa walipoanza kusikia Muhammad Muhammad, wakafanya research juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wao wakaingia katika dini. Na katika mambo ya kustaajabisha ni kwamba yule ambaye alikuwa Holland pia aliyetengeneza hiyo video kuonesha picha mbaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla miaka mitatu minne iliyopita alisilimu akakuja haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chilea chilea utapata mwana si wako. Kwa majina ni Muhammad Obura na hii ni Sabah Show.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika awamu yetu ya pili ya uchambuzi wa magazeti. Kabla sijaweza kuchukua pumziko, nilikwambia nitachukua maoni yako kuhusiana na taarifa ya mini budget ambayo haikuweza kupitishwa na wabunge.
Yeah, indeed. What Parliament did on this mini budget is now an indication that Parliament can stand its ground, because in any case we must follow the law, and the Treasury CS in acting capacity needs to know that Parliament plays an integral role in budget formulation, and therefore it's not just a matter of submitting or committing a supplementary budget before the floor of the House for the House to just pass as usual business. So we want Parliament to make history and teach the executive that this country does not belong to them. This country belongs to the people. And they need to interrogate this supplementary budget so that we look at what was initially allocated, how was it utilized, how was the appropriation process, was or is there any audit query on the amount that was initially allocated in the budget that sailed through Parliament? If there are questions, then there is no more money going to go to these ministries and departments, because there is no evidence that they'll use this supplementary budget in the right way. So we must know, first of all, that how did they appropriate the billions that were put there in the first place? Because we must get serious as a country and we must get our priorities right. It's not just a matter of supplying, or passing budgets and committing billions of shillings into ministries that end up being misappropriated and end up in private hands through corruption channels. So what Parliament needs to do is to stand firm. And Honorable Justin Muturi, who is the speaker, he needs also to think about his legacy. You understand? Because many people would say he's a speaker who has been passing anything and everything that the executive asks him to do. He doesn't stand his ground. So we need to see as Kenyans that we have an independent functioning speaker so that executive can tell him, "Speaker, pass this budget," and he say, "No, we are not going to do this because of A, B, C, D." You see, we must get leaders who are ready to lose it all for the sake and good of this country, not leaders who are puppets, leaders who succumb to the whims and machinations of some politicians who do not have an agenda and a vision for this country. So we need just to get serious as a country, and we laud Parliament and we tell them the right thing to do, keep doing the right thing. Treasury brings something bad, reject it. Anything flowing through the floor of the House must be thoroughly interrogated. That's why also we recommend minimum education qualifications for members of parliament, because you cannot just have anybody with any academic qualifications interrogating such sensitive matters. So we also need to get these academic qualifications seriously so that parliament becomes a serious house, not a house where a dropout just comes from the village and goes to parliament to oversight and represent and
Tuachane na haya. Tukiangazia masuala mengine, ukurasa wa 6 wa gazeti la Daily Nation ni kwamba Battered KNUT moves to win back members. Ni kwamba chama cha walimu nchini KNUT sasa wako katika harakati za kuongeza idadi ya wanachama wake. Hii ni baada ya TSC kuwapa muda makataa muda miezi 2 kuongeza wanachama wao au TSC au KNUT iweze kufutiliwa mbali. Munene Muturi, mbona unamcheka Munene?
Nafikiri ya kwamba KNUT ilikuwa chama kikubwa sana ambayo ilikuwa na muhimu sana kutetea zile haki za walimu. Lakini nafikiria kulingana na ile nambari kubwa sana ambayo walipata na ile influence waliweza kupata, kuna wale watu walileta ukorofi wao na ubinafsi wao katika KNUT. Ningetaka kupoint out Bwana Sossion na viongozi wenyewe, the executive that were in KNUT, walianza hiyo ukorofi ya mamlaka na ukorofi ya pesa ambayo walikuwa wanapata na hiyo ubinafsi na wakasahau jukumu lao la muhimu ni lipi.
Ubinafsi.
Kwa hivyo nafikiri kuna wale ambao members wao walidanganyiliwa or you can't know what happened, wakaenda wakafanya chama kingine chao. Lakini ningetaka kuwauliza swali kwamba huko mahali walienda, what impact is it having on their lives, or what changes are they having, or what good are they doing apart from what was happening in KNUT? Na nafikiria kwamba tunafaa tufike mahali tuweze kuambia viongozi wetu, enough is enough, you're not leading us in the right place, please step aside or please go home. Kwa maana nafikiri walimu wale waliona kwamba KNUT imepoteza ile jukumu lao, wangeweza kuambia wale viongozi wao, nyinyi mmesahau jukumu lenu lilikuwa gani, kwa hivyo Nyi muondoke muende nyumbani. Na nafikiri walimu wenyewe walitoroka, lakini kule walikotorokea wanapata manufaa gani? What benefits is it having? Kwa maana KNUT is an institution, KNUT is bigger than Sossion, KNUT is bigger than anyone else. KNUT has been there for over 40 years. It's one of the pioneer institutions that fought for rights of teachers. Kwa hivyo nafikiri wale viongozi wao pia wetu pia wanafaa waone kama wale ninawaongoza hawanitaki tena, wacha mi niondoke niende. Yeah.
Kabla sijachukua maoni yako, tukiangazia taarifa ambayo imeweza kuangaziwa katika magazeti mengi ni kwamba mabilioni ya pesa iliweza kutengewa miradi, lakini miradi hayo yameweza kukwama katika maeneo mbalimbali humu nchini. Ni kwamba hapa imesema kwamba bilioni za pesa zimeweza kukwama. Hii ni baada ya miradi ambayo imeweza kuzinduliwa, lakini baada ya kuzinduliwa hakuna kitu imeweza kufanyika baada ya hapo. Imeweza kuangazia miradi mbalimbali, hata ukiangalia Munene yako na gazeti la The Standard ambapo pia imeangazia taarifa hiyo hiyo. Labda uweze kuwajuza kidogo watazamaji taarifa ambayo ziliweza kuangazia katika gazeti hilo.
Ukurasa wa 8 wanasema millions go to waste as Stadia Jubilee promised are abandoned. Anaweza pia kuname hizo kutoka Elgeyo Marakwet, Kipchoge Keino Eldoret, Kiambu, Makueni, Marsabit, Meru, Tharaka Nithi. Pia inaendelea katika ukurasa wa 9 na wanasema let NYS take over projects, Nyeri leaders tell state.
Ni kwamba hata Lower Trans Nzoia Irrigation Project imeweza kukwama. Miradi ambayo wameweza kukwama ni miradi ya barabara, ujenzi wa hospitali, kuna mabwawa ambayo kwa kizungu tunazita dams, ni kwamba mijengo ya serikali katika pia maeneo ya bonde la Ufa, yani Rift Valley. Ayiro, kama Mkenya, kama mlipa ushuru, ukisoma taarifa kama hiyo inakugusa vipi kwamba miradi ambayo yanapaswa kuleta maendeleo katika kaunti mbalimbali yameweza kukwama, na licha ya kwamba mabilioni ya pesa yameweza kutengewa miradi kama haya?
Jambo la kwanza tunaangalia pesa za umma ambazo zimetumiwa kwa njia ambayo ni wazi kwamba hakukuwa na plan. Na ni wazi ya kwamba hii projects ambazo zilikuwa zinaanzishwa na serikali zilikuwa sensational projects. Zilikuwa projects zenye zilikuwa za kuonyesha tu serikali inafanya infrastructure development, but ukikosa mpango kabambe, angalia hata the main promise ya Jubilee, laptop. Wakati president aliingia akapata vitu ni different. So ikakuwa ngumu. To date hao watoto hawana laptop. President Kibaki wakati 2002 alisema nitaleta free primary education. Aliingia afisini na akaleta free primary education. Na ilikuwa free indeed, free primary education. But serikali yetu imekuwa na tetesi za ufisadi mingi zaidi. Kila project ufisadi, kila project ufisadi. Inflated cost of the budget ya hizi projects, ukiona sio actual budget. Hii imekuwa inflated to the extent that watu wengine wanakula alafu mipango inaenda inasimama. Na hizi pesa ambazo Wakenya wamepotezea katika hii mabwawa yenye imesimama haiendelei, ma stadiums zenye haziwezi hata kuanzishwa vizuri. Unaona, hizo ni pesa zenye zimekuwa zina hurt uchumi wetu. Kwa sababu hizo pesa zingewekwa katika zahanati zetu, hizo pesa zingewekwa katika miundo msingi ya mashule, tujenge madarasa na tuweze ku make sure ya kwamba shule zote ziko computer enabled, to make sure ya kwamba security infrastructure iko sawa, to make sure that our borders are sealed properly so that these Al-Shabaab goons do not get into the country through these porous borders, so that we make sure ya kwamba smallholder farmers in rural areas are getting subsidies, are getting fertilizers and seeds to make sure that they are planting on time and they are not missing on anything. Other than put up 100 projects and then end up delivering on none, it is not leadership. It is not leadership. I rather do one or two projects that will be completed and will have value for money than set up 50 projects that will end up nowhere. So the president needs to re-examine this thing properly. What legacy is he leaving behind? You see, I've always said time and again, the Big Four is a noble agenda, a noble initiative, but implemented wrongly, Kenyans will forget about it as soon as President vacates office.
Take, for example, an issue like healthcare. You see, right now there is the universal healthcare, NHIF. When you talk about health matters, you're talking about everybody in this country. If I had the grace to talk to the president, I would tell President to have Uhuru Care that will affect those poor Kenyans down there in the village. 10 years down the line after President Kenyatta has vacated office, Kenyans will say, it is because of Uhuru Care that I was healed of a life-threatening disease. It is because of this project of Uhuru Care that our family got the medical cover it needed.
No, acha wacha nikukatize, naona unazungumzia maswala nyeti kabisa. Munene, je, ufisadi umeweza kuchangia miradi kama haya kuweza kukwama?
Ni ufisadi, hakuna jibu lingine kwa hilo swali. Lakini ningetaka kusema ya kwamba kuna zile priority ambazo viongozi wetu wako nazo, ama kuna zile prioritized projects ambazo wanataka kuletea wananchi. Lakini ukienda kama eneo la Rift Valley, vijana huko the youth wanasema wanataka kazi, utaweza kuwapea kazi aje? In the Rift Valley ukiweza kujenga hizi stadiums, uweze kuprovidea mahali wata practice wakimbie. Hakuna kazi ingine, hakuna chenye kingine wanataka. Wataenda huko wa practice, wapee passport, waende wakimbie huko kwa wazungu, walete pesa, ajenge nyumba yake, akuwe na mahali yake, hataitisha kitu ingine yote kwa serikali. Serikali itamuitisha kodi sasa, tupee kodi. Ukienda eneo la Nyandarua, Nyandarua hawataki stadium. Nyandarua wanataka barabara. Hizi barabara za ghorofa peleka Nyandarua. Kijana mwenye ako Nyandarua akilima viazi yake kidogo na nyanya yake kidogo, apate vile atasafirisha alete Nairobi, aweze kuuza. Yeye haitishi ingine. Serikali ndio itamwambia wapi kodi, umefanya biashara yako iko wapi. Ukienda kama eneo la Northeastern, watu huko hawataki barabara ya ghorofa, waprovidie vile ng'ombe zao hazitakuwa mgonjwa. Wako na security, they are able to go around, cattle rustling hakuna tena. Utaenda sasa kama serikali waambie leta kodi, lakini hii eneo la tujenge dams all over, tujenge stadiums all over, tujenge barabara za ghorofa all over, tunafaa tuulize what are the priorities in every particular region. I think President Kibaki had almost got it right. People are complaining, lakini eneo la Mount Kenya, eneo kama la Kisumu alikuwa ameweza kuwajengea wale watu wanataka barabara, aliwajengea wale watu walitaka dams, aliwajengea wale watu walikuwa ugonjwa wako na njaa, aliwajengea. Lakini saa hii sisi tuliitikia yale maoni Jubilee ilituambia, ikatuambia watajenga stadium all over, tukasema oh yes. Watajenga reli from Mombasa mpaka Turkana, tukasema oh yes. Hatukufikiria what are the consequences of it. Kwa hivyo mi ningetaka kupea ile challenge the voters of the republic. Come 2022, the person you will give mandate, you will give them mandate to make decisions on your behalf. And I don't, mi silaumu President Kenyatta ama serikali ya Jubilee, nalaumu sisi wenye tuliitikia kuwapigia kura. Kama uliwapigia juu ulimwambia, "Oh, President Kenyatta na Ruto, please make these decisions on my own. Enda China, leta hiyo pesa nijengee barabara ya ghorofa." Tuliwapea hiyo nafasi. Kwa hivyo kama walifanya, they made the decisions yenye huku agree nayo, unasema, "Oh, wewe nilikuambia unijengee barabara ya ghorofa, ukaende ukanijengea kadogo. Kwa hivyo next time I won't give you my right so that you make the decisions on my behalf."
Naam, shukran sana. Tutarejea baada ya muda usio mrefu. Nataka niwachie na taarifa ambao muweze kuidigest alafu mtoe maoni yenu kwa kina. Ni kwamba mwanamke aliweza kupigwa na kuumizwa na maafisa wa usalama huku akiendelea kutaka haki. Tutaweza kuangazia taarifa hiyo kwa kina. Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chilea chilea utapata mwana si wako. Kwa majina ni Muhammad Obura na hii ni Sabah Show.
Horizon TV, the beaconforthenation. On the next episode.
Walipofanya hivi ikaleta fujo, maandamano dunia nzima, lakini ikaleta mwamko pia. Wakatengeneza filamu ya kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa kulikuwa na watu ambao hawakuwa Waislamu, hawajawahi kusikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Sasa walipoanza kusikia Muhammad, Muhammad, wakafanya research juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wao wakaingia katika dini. Na katika mambo ya kustaajabisha ni kwamba yule ambaye alikuwa Holland pia aliyetengeneza hiyo video kuonesha picha mbaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla miaka mitatu minne iliyopita alisilimu akakuja haji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chilea chilea utapata mwana si wako. Kwa majina ni Muhammad Obura na hii ni Sabah Show.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ya uchambuzi wa magazeti, lakini katika awamu yetu ya pili ya Sabah Show katika ActiveJumatatu tutaweza kuangazia the current situation in our universities, migomo yanayoendelea yamesababishwa na nini, na kama viongozi wa wanafunzi vyama mbalimbali katika vyuo vikuu humu nchini wamefanya majukumu yao ni gani na wamefanya nini kuhakikisha kwamba maslahi ya wanafunzi yamepewa kipaumbele. Lakini hayo yote tutaweza kuangazia katika awamu yetu ya ActiveJumatatu ambayo ni saa 3 hadi saa 4. Nikirejea kwenu, kabla tujaweza kuchukua pumziko fupi, nimeweza kuwapa kionjo ya taarifa ambayo tutaweza kuiangazia. Ni ukurasa wa 11 wa Daily Nation, ni kwamba mwanamke mmoja aliweza kuwa assaulted by two police officers huku watoto wake wawili wakiweza kuangalia. Na katika njia ya kuweza kutaka haki, maafisa polisi walimchukua na kumpeleka katika kituo kingine cha polisi na kuweza kumwambia kwamba iwapo ataendelea kuangazia swala hilo wataweza kumfanyia mengi zaidi. Je, masuala kama haya yameweza kufanyika? Hata ukiangalia ule mwanafunzi wa JKUAT ambao aliweza kupigwa na maafisa wa polisi. Ukiangalia maafisa wa polisi jukumu lao ni kuweza kulinda wananchi, lakini taarifa ambazo tunazisoma kila uchao katika magazeti yao ni kwamba maafisa wa polisi ndio wanachangia kuumiza wananchi. Airo, je, wameweza kubadilisha majukumu yao?
Najua the National Police Service Act iko, the IPOA tuko nayo na nchi imetoka katika, ime make steps from this police brutality, and right now we shouldn't even be talking about it because unajua tukiangalia mambo ya police brutality inaturudisha katika zile enzi ambapo polisi wangeweza kufanyia mtu chochote na huwezi kufanya lolote. Na tukiona mambo kama haya, hii assault ambazo zinatekelezwa na watu ambao inafaa wa enforce sheria, linatuacha na maswali mengi ya kwamba pesa ambazo tumekuwa tukicommit katika police reforms zimekuwa zikitekeleza kazi yake ama hapana. Na jambo ambalo tunamuuliza Cabinet Secretary Internal Security Dr. Fred Matiang'i ni kwamba police reforms ziko wapi na are they being effected, and if they are being effected, why are we still seeing such stories or they are isolated cases? Because again, the police need to protect the citizens, not to harm them. They need to be there and enforce the law. You must apply the law properly so that when the law is speaking against you, you must accept. You cannot enforce something that you violate unless you don't believe in the entire cause. So we want the IPOA to really take up that matter and make sure that Mama Amepata justice, kwa sababu we cannot tolerate such things in this country. Those are individual police officers and they must be hunted down. They must be brought to book. They must be arrested and they must be taken to a court of law so that the law takes its course, because it is not properly for us to keep doing what they are doing.
Munene, taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari wikendi ambayo kila Mkenya anaizungumzia swala hilo ni kwamba Meja Mugure aliweza kuwaua mke wake na watoto wake wawili. Ni kwamba maafisa wa usalama wa upelelezi wamesema kwamba meja huyo aliweza kutumia drugs na kuweza kuwapa watoto wake kabla ya kuweza kuwanyonga, na akachukua jukumu hilo hilo kumdrug mke wake na kuweza kumnyonga. Je, unaona ni kwamba ni masuala ya mlimbiko wa mawazo, yani depression inaandama maafisa wetu wa jeshi, ndio maana ikapelekea swala kama hilo kufanyika, au ni kwamba alipoweza kuambiwa mshahara wake utaweza kukatwa 75,000 kila mwezi kuhakikisha kwamba watoto wake wanapewa chakula, wanaangaliwa vizuri. Je, masuala hayo kama mawili, je, ni depression au ni kwamba aliona kwamba ile pesa ambazo zitatolewa kuweza kukidhi mahitaji ya watoto wake ni nyingi, ambayo itamwathiri pia kimaisha?
Nafikiria kwamba a state officer kama mwenye ako na cheo cha meja ni mtu ambaye ni mkubwa sana katika yale ranks ya jeshi, na tuna imani kwamba analipwa mshahara ambao unaenda sawa na sawa na ile hadhi yake. Lakini kuna hilo swali ambalo uliuliza, what is the mental state of our people who are in the service, kutoka kwa polisi mpaka kwenda kwa jeshi. Ukiangalia katika yale nchi zilizoendelea, kuna kuanga na ile wako na wale in-house psychologist, na ndio kila wakati unaambiwa kama kila baada ya miezi 6 lazima uende uone ule psychologist na aweze kukuandikia kwamba akili yako ni sawa ya wewe kutembea ukiwa na bunduki, ama akili yako ni sawa ya wewe kuweza kuprovide this service to the people. Lakini nafikiria huku katika bara Afrika ama katika nchi ya Kenya hatuna hayo. Kama ni askari akienda ambie mkubwa wake, mimi bibi yangu ananisumbua, ataambiwa wewe ni mwanaume aina gani? Akienda aseme yeye kuna jambo linamsumbua, ataulizwa wewe ni mwanaume Jikaze, vumilia.
Jikaze.
Na kwa hivyo nafikiria ukivumilia hii unachovumilia ama mzigo unaobeba, lazima itafika mahali uondoe ule mzigo uwekelee mtu mwingine. Kwa hivyo nafikiri ni jambo la kuhuzunisha, huyu meja alitoa mzigo wake na kuweza kuondolea kwa watoto wake. Kwa hivyo ule commanding officer Nanyuki Air Base, ningetaka ule jamaa aliweza kwenda kwake akamwambia, mkubwa wangu, bibi yangu anisumbua, sisikii vizuri kwa kichwa yangu. Waliweza kumsaidia aje? Tumeweza kuona pia ule mama wa polisi kutoka Kakamega akisema yeye anasikia kichwa yake si sawa, mwenyewe ameshika bunduki anasema kichwa yangu si sawa, lakini wale wakubwa wa polisi wanamwambia wewe simama vizuri uendelee na kazi. Kwa hivyo nafikiria sisi tuna ile ya kwamba pia hawa ni binadamu. Polisi wanafaa wasaidiwe na pia wanajeshi akili zao ziwe sawa, kwa maana mtu ambaye anashika bunduki huyo ni mtu anafaa kuwa na akili timamu. Na nafikiri ndio unaona students, very young small people wanafanya tu demonstration kidogo, wanachapwa ni kama they are castle rustlers ama they are terrorists, Hardcore criminals.
Hardcore criminals.
Na ni msichana, mama, baba 50 years anakanyaga msichana 15 years kichwa na boot. Huyo mtu kweli ana akili sawa? Hiyo ndio nauliza hivyo.
He's a student, university student.
Kwa hivyo it's a small girl 15 16 years unakanyaga na hata ufanyii mnyama hivyo. Hata mimi ule paka wangu kwa nyumba kinisumbua namshika polepole, ufanyiwe. Kwa hivyo inamaanisha kuna wale ambao wanashika bunduki ama walinda usalama wetu ambao hawako sawa, si ati ni wenda wazimu or anything, lakini they need to that psychological care, they is need to be taken care of.
Yeah. They are frustrated in line of duty. That's why they They meet unimaginable pain and harm to, university students are people this country is really banking on for future, because they are the brains that will move the economy of this country. So security forces need to handle them with care, not to brutalize them.
Tukiangazia taarifa ambayo pia zimeweza kugonga vichwa vya habari katika ukurasa wa 8 wa The People ni kwamba kulikuwa na taarifa ya kwamba mabonsa waliweza kuuliwa. Sasa polisi imesema imeanzisha uchunguzi kuhusiana na matukio hayo. Pia ni kwamba kuna wasichana watatu ambao ni mandugu wameweza kuwa gang raped in Busia. Na swala kuu ambalo limeweza kupewa kipaumbele hapa ni kwamba je, mob justice ni jukumu la wananchi kuweza kuchukua hatua kama hiyo? Je, mob justice, maafisa wa polisi ni jukumu lao? Swali kama hilo limeweza kuangaziwa. Airo, nikianza nawe, niko na dakika kama 2 kuweza kutamatisha awamu hii yetu ya leo. Ni taarifa nimekupa taarifa kama 2.
Jambo la kwanza. Yes, ndio. Jambo la kwanza. Unajua mob justice means you're condemned unheard. Na hiyo ni kinyume cha the rule of law. Then that's why we have the police in place. So lazima security forces and security agents waweze kuwa makini sana so that visa hivi vya mob justice. Unajua wakati mwingine watu wanatekeleza mob justice kwa sababu wanasema tukimwachilia shikwe na polisi watamwachilia arudi hapa kututerrorize. So afadhali tumalizane tu na yeye, hii story tumalizie hapa. And then gang raping. Gang raping is a really bad thing. It is a despicable and disgusting thing you can ever imagine, because it really weighs heavier on the integrity and self-confidence of these victims. So we really must ensure stringent and tough penalty on the perpetrators of these illicit acts. Lastly, I want to say this. You see, as a country, we've made milestones, we've made progress, we've taken steps forward, but challenges still remain. We must address the defining challenges of our time, how to create and sustain economic growth to make sure the society is coalesced around a common set of goal of making Kenya a prosperous nation.
Munene, nikupea taarifa nyingine kwa haraka ni kwamba serikali inataka kujenga gereza zaidi ili kuangazia masuala ya congestion in our prisons. Do you think it's the right way? Because tayari sasa hii ukiangalia magereza yetu watu ni wengi na wanaendelea kuwa wengi, hakuna nafasi, wamewekwa wote kwa pamoja. Tuna dakika moja.
Nafikiri swali ni kwamba tukijenga yale magereza ni kina nani tunaweka huko? Kwa maana tumeweza kuexperience their rogue police officers wana ikifika on Friday kila mtu mwenye ako kwa barabara wanamshika, wanaenda wanamfungia, wanasema we are congested, unaambiwa umefanya makosa ambayo hujafanya. Ama our judicial system, umekuwa na kesi for over 20 years, it has not been solved. So kwa hilo ningetaka tuangalie it as a holistic perspective. Kuna watu tunaoshika ambao hawafai kushikwa, ama kuna wale watu ambao wako na kesi hawapewi bail, hawapewi bond, na kesi zao hazimaliziki, bado wanaendelea kuwa kwa hiyo jela. Alafu kwa hiyo maneno ambayo iko kwa jela na wale wafungwa wote wako huko, nafikiri ya kwamba I would urge our religious leaders, please pray for them and pray for us as citizens. Wale ambao wanaenda kanisa, tafadhali ombea mwingine. Wale wanaenda kwa msikiti, sema dua kwa watu wengine. Na pia ningetaka kuwaomba Wakenya, let's have patriotism, tukuwe na uzalendo. Hii ni nchi yetu na Kenya ni nchi yetu.
Shukran sana Munene. Thank you so much Edwin Airo for coming and saying your comments. They were very important in highlighting the issues which are affecting Kenyans at large. Na mtazamaji, tumefika tamati ya uchambuzi wa magazeti. Kumbuka baada ya muda usio mrefu tutakuwa na ActiveJumatatu ambao tunaangazia masuala ambayo yanayofanyika katika vyuo vikuu, migomo yanayoendelea. Kwa nini migomo yanaendelea? Je, kuna njia ambayo tunaweza suluhisha bila mgomo? Hayo yote tutaweza kuangazia na mengi zaidi katika awamu yetu ya pili. Usiende mbali, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chilea chilea utapata mwana si wako. Kwa majina ni Muhammad Obura na hii ni Sabah Show.
Horizon TV, the beaconforthenation. On the next episode.
Walipofanya hivi ikaleta fujo, maandamano dunia nzima, lakini ikaleta mwamko pia. Wakatengeneza filamu ya kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa kulikuwa na watu ambao hawakuwa Waislamu, hawajawahi kusikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Sasa walipoanza kusikia Muhammad, Muhammad, wakafanya research juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wao wakaingia katika dini. Na katika mambo ya kustaajabisha ni kwamba yule ambaye alikuwa Holland pia aliyetengeneza hiyo video kuonesha picha mbaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla miaka mitatu minne iliyopita alisilimu akakuja haji.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ni kitabu kitukufu
Qur'ani ni kitabu ambacho cha miujiza,
kilichoteremshwa kwa mpangilio,
hazikuletwa harufu hizi za mkato moja kwa moja,
hakuna mfano wake.
Na hamwezi nyinyi Makureishi kuwa ni wenye kutunga kitabu kama hiki, ingawa zimetumiwa harufu zile ambazo mmezitumia katika kuandika au katika kusema.
Miujiza yake Al-Malik.
Mwenyezi Mungu ana uwezo usiokuwa na kifani.
Ni malengo ya Qur'an.
Khazain zote za ardhi na samawati ziko mikononi mwake.
Sheikh Muhammad Badamana na uchambuzi wa Qur'an kwa undani kila Alhamisi saa 3 usiku kwenye Horizon TV.
Wake up to exciting mornings every day. ActiveJumatatu with Muhammad Obura. Tech Tuesday with Yusuf Farah. Wednesday, the special edition Business Chat with Ibtisam Jamal. All about your health on Healthy Thursdays with Mariam Mwacharo. Aisha Khan with thorny pertinent issues every Friday on the Round Table. Fresh discussions, direct probe in Sabah Show, only on Horizon TV.
قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ni nasaha kutoka Pwani.